You are so amazing, yeah. You make me feel the brand new. I don't
Au labda niwaulize vijana, ushakutana na mtu yote anakwambia bwana, mimi sina ramani, nipe ramani. Hebu tafsiri tu kwa dakika moja. Inakuwaje? Anakuwa katika mazingira, hebu ingia kwenye kichwa chake.
Unavyofahamu mara nyingi anakuwa hana chochote anachokitarajia kukipata. Cha kwanza labda tu kwenye mazingira ya haraka haraka, yani hana tumaini kwamba labda naweza nikapata kitu fulani kwa ajili ya kupata tumaini, labda mfano tuseme chakula au pa kuishi, mavazi. Kifupi hana chochote alichonacho.
Tanzania.
Mtu anaposema hana ramani, ndani yake amekosa kabisa, afanye nini? Yaani akaangalia haoni mbele, anaona giza, hana tumaini, hakuna kinachofikiria.
Hana tumaini.
Tunachokiona katika Tanzania, vijana wengi ni vijana wazuri, vijana wengi ni vijana ambao wangetamani kutoka hapo walipo waende hatua inayofuata. Ni vijana ambao wangetamani kutiwa moyo kwa shuhuda. Vijana watakaposimama hapa Mwanza wakasikia shuhuda za vijana wenzao ambao kuna kitu wameona, kuna kitu wameona wakajaribu kusimama, wataibadilisha Tanzania yote. Vijana wamepewa maono mengi sana hapa, na wengi wamegubikwa na kitu kinachoitwa hofu, uoga wa kuthubutu, uoga wa kujaribu, hofu ya kusema ni nini naweza nikakifanya, kwa sababu ni kitu kilichopandwa ndani ya vijana. Na sisi tutasimama, hawa vijana unaoona wote watasimama katika Mwanza hii, wapate fursa za kuibua vipaji vya vijana wengi katika lile eneo. Ukikaa ukanyamaza, ukashindwa kusimama, kuna kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako hakitakaa kisimama. Na ndio maana tunasema kuna watu walijaliwa kuwa wafanyabiashara, kuna watu walijaliwa kusoma, kuna watu walijaliwa kuwagusa watu wengine. Kuna kitu Mungu amekupa. Tunataka vijana wa Mwanza waweze kusimama. Vijana wanaotunga sinema za kusisimua na kujenga jamii wakasimame tena. Vijana wanaoweza kuimba nyimbo, nisikia mmewambia waanze kutunga za Disemba, nilikusikia. Vijana ambao wanaweza badala ya kulala mpaka asubuhi, labda ana kipawa tu cha kutunga wimbo, akautunga ule wimbo ukaisisimue jamii, ukaiunganisha Tanzania. Tunataka vijana wa Tanzania wasimame, wajue taifa hili litafanikiwa mikononi mwetu au litaanguka mikononi mwao. Kila kijana afikirie, mimi nitaifanyia nini nchi yangu? Nataka vijana wa Tanzania bila uoga wowote, bila hofu yeyote, wasimame wamnyanyue rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu alimnyanyua katika kipindi kama hiki aiongoze Tanzania. Mungu alikuwa anataka nini, mimi na wewe hatujui, lakini Mungu alimsimamisha katika zamu na katika majira kama haya aiongoze Tanzania. Ningependa vijana sasa, hii inawahusu watu wote, inahusu Wakristo. Ningependa vijana wamnyanyue kiongozi huyu wa Tanzania, wamnyanyue tu katika maombi, wamnyanyue katika ubunifu, wampe raha katika yale ambayo wanayagundua, wanayafanya, kwa sababu ukiwa kiongozi wa taifa ukawa na watu ambao saa 11 wameshaamka, wako kazini, wanajaribu, Wanathubutu, wanagundua, wanasonga mbele. Wewe utajisikiaje? Au ukiwa kiongozi wa taifa ukawa na watu ambao kuanzia asubuhi wako kwenye mitandao ya kijamii wakimtukana jirani yao, wakilaumu kitu ambacho hakijafanyika, wakitoa lawama juu ya viongozi, wewe utaamkaje? Tunataka Tanzania isimame, lakini mimi nasema hapa kanisani mbele ya madhabahu, tutasimama kama sisi sote kwa kuyashika maneno ya Mungu. Tamkeni mema juu yao, juu ya afya zao, juu ya fahamu zao, juu ya fikra zao, juu ya maneno yao, juu ya maamuzi yao, juu ya wanachokitamania juu ya nchi.
Tukisema vijana ni taifa la leo, tunarudi kwenye historia ya nchi hii. Hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipochukua madaraka alikuwa ni kijana. Wote mawaziri, waziri mkuu Rashid Kawawa alikuwa kijana, Oscar Kambona alikuwa kijana. Hapakuwa na mzee hata mmoja wakati wanapigania uhuru wa nchi yetu mpaka tukapata uhuru. Vijana wana maono, vijana wana nguvu, wanaweza wakakimbia popote, wanaweza wakaamshwa hata saa 8 za usiku, wanaweza wakatembea kwa mguu. Sasa wazee tupo na wazee wapo, lakini vijana tunathamini sana. Sasa kama vijana, ili wazo litafanya kazi nchi nzima, faida itakuwa kubwa, tutakuwa na uamsho kubwa tu. Ninachoweza kusema kwa kuwa kwangu uamsho umepatikana, waende makanisa yote na misikitini, sio makanisa tu, kwa sababu vijana wako kila mahali, wako misikitini, wako makanisani. Na nikisema hivyo, viongozi wa dini sisi ndio tuna watu, hata kama tuna vijana wana malezi, wana malezi. Kwa hiyo vijana makanisani, vijana misikitini, wakipata mafunuo haya, wakitiwa moyo hivi nilivyoona kwangu walivyotiwa moyo, ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Nyarandu, sijui kama serikali ingeliona hilo ikamwezesha, ikamsupport, hiyo ndio neno sahihi, badala ya kubeza hichi anachokifanya, nadhani tutakuwa tumepata faida kubwa sana. Kuwapatanisha vijana na nchi yao na maisha yao. Kila kijana makini akiwa na kazi ya kufanya baada ya mafundisho anayopewa, baada ya kazi utawatangulia kila wanakokwenda, amani yako wataikuta kila wanakokwenda. Uwape kibali machoni pa kila mtu anayokutana naye, lakini pia neno lako lilivyohubiriwa kwetu limefanyika faida kwa kila mmoja. Tumepata faida. Mungu wetu utukuzwe kwa mtumishi wako uliyemtumia kwa ajili yetu. Ibariki kanisa lako tuliopokea neno lako mchana wa leo, liwe ni mtaji wa kutembelea maisha yetu yaliyobakia, kila mmoja akitafuta namna ya kupatana na wewe Mungu. Asante kwa kila kazi njema, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote kwa herufi kubwa tuseme tena amen.